Leo tarehe 9 mwezi wa 4 2022, Jumamosi njema kabisa hii hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Tanzania ambaye yamejitokeza nchini kwetu hapa Tanzania. Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku hii ya Jumamosi ya Sabato njema, najua utakuwa umetulia home. Siku njema kabisa hii. Basi karibu nikusogezee taratibu vichwa hivi vya magazeti uweze kujua siku yetu imekwenda vipi. Mwana Spoti wenyewe umempamba Mayele hapo, wanakuambia Mayele ana balaa bwana. England pamoto. Huyu Mayele anakuambia mabao aliyotupia mwamba huyu katika ligi kuu, anakuambia bao pekee lililotungua Geita Gold ugenini, mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Huyu mnyama anapiga yote mawili, kushoto na kulia. Nabi mzuka umepanda sana, watu watakula nyingi. Wanakuambia Simba Sport Club yamtokea Masau saa 6 usiku. Simba tunabeba van. Anakuambia Val aleta utamu, mavitu ya Morrison yaibuka jambo. Gazeti la Mwananchi hili hapo nakwambia internet ya bure vioni hospitalini, maendeleo ya wazi mbioni. Pia nakwambia hapa vigogo jeshi la polisi wadaiwa kutapeliwa, wabunge wacharuka bei kupaa, Mbarawa ataka magari kontena bandari kavu, sensa ni Agosti 23, Samia afafanua umuhimu wake, umeme watajwa moto Karume. Gazeti la Wamachinga hili wanakwambia TARURA yasimamisha faini tozo ili kutoa elimu kwa wananchi watumiaji wa maegesho ya magari. TPA yavunja rekodi yake, yapokea meli kubwa iliyobeba magari karibia 4041 kutoka Japan. Imezidi meli iliyowasili Agosti 8 mwaka jana katika bandari hiyo ikiwa na magari 3743. Eric amesema magari 2936 yatasafirishwa nchi za Kongo, Sudani, Burundi, Msumbiji, Malawi, Uganda, Zambia pamoja na Zimbabwe. Pia nakwambia Majaliwa akutana na TICTS, TRA, TBS na mamlaka ya bandari Dar es Salaam. Kishoka aleta kizaazaa soko la Karume pale Mchikichini. Pia nakwambia Chongolo ateta na balozi wa Marekani, Ujerumani na Uingereza. Makala atoa siku 7 za uchunguzi kuvujishwa kwa mafuta kafi. Wamachinga katika ukurasa wake wa nyuma na kuambia klabu ya Simba imeruhusiwa na kafu kuingiza mashabiki 60,000. Anakuambia klabu ya Simba hiyo. Hapa D Juma apewa majukumu ya Saido na Mayele apewa kupiga penalti zote pale Yanga. Kocha Chelsea akili mechi ya marudiano dhidi ya Real Madrid imeshaisha. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Sweden yapongeza Tanzania uhuru wa habari, demokrasia, ugumu wa maisha, wabunge wataka mkakati wa kuwaruhusu wananchi, mfumo uigizaji wa petroli waibua mvutano, tozo mafuta ya kula, spika atoa maagizo maalumu. Moto waibuka tena Karume kuteketeza maduka ya wamachinga. Rais Samia akemea mila fikra upotofu kuhusu sensa. Ukurasa nyuma nakwambia Haaland aikana Man United, Yanga Sport Club sasa hakuna kulala. Kocha Al Ahly aionya Orlando kwa Simba ni kwenye robo fainali ya Kafu, huku VAR ikitumika kwa mara ya kwanza kwa Mkapa. Mashabiki 60 waruhusiwa wa Tunisia kuamua mechi. Habari Leo nakwambia mabalozi Marekani, Ujerumani, Uingereza wafigiria serikali. Bandari Dar es Salaam yazidi kung'ara, serikali yaibeba. Vijana karibia 1453 walamba ajira TRA. Samia apewa tuzo Afrika ni ya mafanikio ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji. Bunge latoa kauli kupanda kwa bei za bidhaa. Sensa kufanyika Agosti 23. Katika ukurasa nyuma na kupa vita ya ufugaji ligi kuu, presha tupu, Snura ajifua kwa ajili ya Idi. Simba yaileta VAR Tanzania. Geita Gold yadai Yanga haiwatishi. Dodoma Jiji Mtibwa yazidi kuzama.
Katika gazeti hili hapa Raia Mwema wanakuambia CCM wenzake wakwamisha chama kipya kusajiliwa. ACT yataka bunge liunde kamati kuchunguza moto. Sensa rasmi Agosti 23, Samia azindua nembo. Bei ya petroli yatikisa bunge. Profesa Kitila aishukia serikali kutochukua hatua. Kimei asema mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa na BOT. Wazazi wabeba mzigo wachangishana shilingi milioni 13 kununulia madawati, wakerwa watoto kukaa chini darasani. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Raia Mwema anakuambia mchezaji wa Nigeria adai kuonewa Ghana, watakao dharau Qatar wataipata. VAR yapiga hodi Dar es Salaam kutumika Simba dhidi ya Orlando Pirates, mashabiki karibia 60,000 waruhusiwa. Brazil ya mtaka Pep Guardiola. Yanga yazungumzia usajili wa aliyeifunga Simba. Uhuru ili hapa wanakwambia diaspora waipongeza serikali kudhibiti mfumo wa bei. Mwandishi mwanamke aliyebuni teknolojia mhandisi mwanamke aliyebuni teknolojia ya kuchuja maji kupitia nishati ya jua. Rais Samia ahimiza elimu ya sensa, atangaza Agosti 23 siku rasmi ya sensa, azindua nembo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, awataka viongozi wa dini kuelimisha jamii yenye imani potofu za kimila kuwa wakihesabiwa kupata mikosi. Anakwambia Chongolo anadi mafanikio ya serikali kwa mabalozi. Soko la Karume la ungua tena, chanzo cha tajwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia Serena Williams arejea kivingine. Hamisa Mobetto, wasanii wanawake 11 walioibuka vinara tuzo za Tanzania Music Award. Aunty Ezekiel amtaja Kanumba. Ofa Clement Aulo Uturuki rasmi matumizi ya VAR, Simba ya tamba kuandika historia mpya. Hili hapa Jamvi la Habari wanakwambia Agosti 23 twende tukahesabiwe. Rais Samia atoa wito kwa kila Mtanzania aliye hai akiwemo walemavu wakahesabiwe. Lengo ni kujua idadi halisi ya Watanzania ili itumike kwenye mipango ya serikali kuwahudumia. Azindua nembo ya sensa ya watu na makazi na kutaka itumike kila mahali kutoa uelewa wa wananchi. Wanakuambia Majaliwa atekeleza agizo la Rais Samia kuhusu TCT, akutana nao na kuwapa maagizo ya utekelezaji, awataka kuzingatia mkataba wake wa kufanya kazi na kwa weledi. Meli kubwa zaidi ya magari ya tia nanga Dar es Salaam imekuja na magari karibia 4041 yakitokea Japani moja kwa moja. Meli kubwa kabla ya hiyo ilikuwa na magari 3500. Bandari yapokea zaidi ya magari 8000 ndani ya siku tatu. Chongolo ateta mabalozi wa Marekani nchini Uingereza. Ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa mashabiki 60,000 kuiona Simba dhidi ya Orlando. Teknolojia ya video nakwambia itakuwepo kwa Mkapa kwa mara ya kwanza. Raia Wema wanakuambia bei ya petroli ya tikisa bunge. Hapa wakazi wazazi wabeba mzigo wachangisha shilingi milioni 13 kununua madawati, wakero watoto wao kukaa chini. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo yalikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumamosi, siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 2022. Nikutakia asubuhi njema na usiache kusubscribe chaneli yako hii kuendelea kupata habari zaidi.